Wapenzi watazamaji, mimi ni wenu Valerie Akinyi. Leo tunawaletea topic moto moto. Na before nilete hiyo topic, kama venye unatujua HERA Podcast. HERA Podcast, kama hujui meaning ya Hera, Hera ni kitu tamu sana. Enda ugoogle mahali popote utapata meaning ya Hera. So today tunaongelea about is it right mwanamke kupea mwanaume pesa. Na before niko na my co-host, wacha wajiintroduce themselves. Wacha tuanze na gentleman, atuambie jina yake. Yes.
Okay, kwa majina Malaika Mawendo Jakababa Ramogi Damu.
Ah, okay. Kitu nimesikia tu hapo ni Malaika. Sijui jawabu ni jawabu ama Jakababa?
Jakababa.
Jakababa. Angoa, Malaika Jakababa.
Malaika Mawendo Jakababa.
Mawendo Jakababa. He, okay, hiyo jina tu ina tell a lot. So before tuende kwa topic, wacha tusikie our beautiful lady ambaye ni in the house. Please introduce yourself.
Oh, thank you. Okay. Kwa majina naitwa Valerie, but you can call me Nyarawasi. Okay? Guys, mwende pale YouTube mtafute HERA Podcast. Tunawaletea amazing topics na pia tunafunzana tusikie dunia inatupelekaje.
Kabisa kabisa kabisa, tunafundishana na kidogo tu mohae ni very important. Ndio topic ikuwe moto moto, lazima tukuwe na mohae. Mohae ni ile udaku yenye iko na ukweli ndani.
Mshene.
Mshene yenye iko na ukweli ndani, si mshene tu ya kugossip, ya kusema mtu alifanya na kukaenda na kukaenda bla bla. Hapana, sisi tunafundishana na ile udaku yetu ni hivyo. So today wacha tusikie kwa our gentleman Malaika Jakababa atuambie, is it right mwanamke kupea mwanaume pesa?
I totally say no.
Why?
Okay, kwanza kabisa kama mwanaume, kama unataka kutegemea mwanamke ndiye akupatia pesa, number one inaleta laziness. Alafu utapata mwanaume pengine atakuwa na hepa responsibilities pia.
Yeah, true.
You know, women, we have got responsibilities that we have to carry. Na ukipata sasa unataka mwanaume sasa ana depend kwa mwanamke ampatie pesa, ita create hiyo laziness, hatakuwa anajituma and aende ajitafutie.
Yeah.
So with me, mwanaume kupewa pesa na mwanamke, I don't actually support.
Wow. Mmesikia ladies, mambo na kupea wanaume pesa, wachana nayo. Akikuitisha pesa hivi, kwanza wale wanaume waombaomba, wale wa lunch, aki si unibuyie lunch please, itabidi ikome, usikuwe lazy. Wacha tusikie Nyarawasi anatekaje hii topic yetu.
Okay, first of all, clarify the topic. Ndio mimi sielewi kupea pesa as in?
As in, si unaona kama kuna wanaume wengine akiwa kwa life yako wanatakanga tu we ndio wapatie pesa. Yani in general, wachana na brother, wachana na babako. Tunasema mwenye una date ama mwenye anakukatia. Is it right kumpatia do? Yes. Anataka fare, anataka umbuyie food, umbuyie nguo, yani anataka pesa zako. Is it right kumpea? Even hata kama ako nayo ama hana.
Okay, to me it is right kupea mwanaume pesa. But it depend. Okay, ni mwanaume mkoaje, yeye on his side huwa anakusaidia? Ni mwanaume wako mwenye una trust, ni husband yako, amekusaidia kivipi? No, because huwezi ukaniambia that maybe my husband amenilipia mahari, amenifungulia biashara, kila siku analeta, ana provide kwa nyumba, maybe tuko na watoto, analipa school fees, and then for that day maybe amekosa fare ama their salary imechelewa na mimi nishalipwa, na niambie, "Unajua nini mama, sina transport ya kwenda job kesho na salary yetu imechelewa, can you kindly unisaidie fare?" Ati sasa siwezi mpea? That's wrong. Nampea. Lakini kama ni team ombaomba, "Hey, mambo Val, uko wapi? Kindly si unitumie hapo 100." Ah, hiyo siwezi.
Ati zile za gari imeisha fuel.
Hiyo siwezi.
Zile za okay, kitu na
Kama ni mtu mwenye ananisaidianga, kama ni mtu hata nikikwama sahii nimpigie nimwambie, "Hey, unajua nini, nisaidie na 5K, sijalipa rent, can you top up something?" Siku yenye ana, I can help. Mimi am a helper to my husband.
Yeah.
Kumaanisha akikosa na niko nayo, I should be helping.
Yeah, ni ukweli, lakini asizoe.
Understand?
Kitu mi siagreeingi nayo, sina shida ya kusaidia.
Hiyo sasa wewe una date team omba omba, wachana nayo
Lakini
No,
jameni.
let me tell you.
no, unajua mwanaume ni kujipanga.
Yes.
Yeah, hauwezi niambia saa zingine, okay, vile unasema Val, it is true unaweza mpatia pesa huenda ikawa mshaoana. Lakini unapata hao wanaume hawa wenye hawataki kujituma, ikifika asubuhi yeye ako tu kwa nyumba. Ha? Alafu ikifika lunchtime anakuambia maybe umsort. Sasa
Mbona una date mtu kama huyo? Mtu kama huyo mnamfanya na naye nini?
unamsort kiaje? Ha? Na hata ikiwa ni mwanaume mwenye amekuoa. Unajua women, we know huyo ni mwanaume mwenye hajui kujipanga. Ndiposa akuje alafu akwambie eti nimekosa fare. Kwani wakati ambao alikuwa analipwa, unajua we have to plan ourselves with the bills.
Ngoja. Ngoja kwanza.
Huh? We know our bills.
Ngoja kwanza nikwambie.
Si mimi nimesema, ni boy child amesema.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Si mimi, ni boy child anasema.
Mimi leo lazima natetea boy child. Utaniambia the first thing my husband akikosa pesa anafaa anakuja kwa nani?
Okay,
Why am I a fiancé to him kama siwezi msaidia? Ati anajipanga. Afai kuenda kwa friends wake kabla kuje kwangu. Friends are betrayers.
Mbona akose pesa?
Mbona
Mbona
my
we mbona
akose
friend,
unakosa?
pesa?
I am saying
We mbona unakosa?
Mwanaume lazima take
this.
Ah, ah, bana.
responsibilities.
Just listen.
Eh?
The reason as to why now I'm still standing firm and I say no. Ladies or women, they have got the tendency, huenda ikawa ana provide tu kidogo, maybe atuseme tu ana provide 10%. Sasa hiyo ndio itakuwa kelele kelele kwa nyumba mpaka
Exactly my point.
Okay,
hawezi kuwa na
Utachange hadi
okay, okay.
peace.
diapers.
Basi, basi
Hawezi
Utachange hadi
kuna
kuwa na peace kwa sababu mwanamke ana provide.
diapers, trust you me.
Ha?
ngoja, mnaongelelea kuhusu mwanamke kukuwa yeye ndio provider kwa nyumba ama ile kusaidia pesa generally, mwanaume amekosa pesa unamsaidia. Mnaongelelea gani?
Okay.
Okay, ilikuwa ni is it right kama mwanamke anafaa pe mwanaume pesa?
Ile ya kila wakati ama ya siku moja amekosa?
So ni general. Wachana na siku moja amekosa. Unajua kitu mimi na niliona mahali, unaona kuna this couple, unapata yes, ilikuwa genuinely chali hana. Dem kwanza chali alifutwanga job. Dem alitake responsibility ya hao.
Akaachwa.
Guess what? Si kuachwa, si kuachwa.
Aliachwa boy akipata pesa.
Chali alikuja akapata another job. Na hii another job alifichanga huyu dem. Hakujuanga kama sahii chali yake ako na nini. Kumbe hata ile kuvutwa job, hakuvutwanga job, alikuwa leave. So ni kuchezea huyu dem, ndiye anachezea, ndiye aendelee ku take responsibilities.
Huyo boy alikuwa na watch Nigerian movies. Anataka kuona kama this my woman in case nikose atanisaidia.
Anataka kose,
Hiyo ndio kitu alikuwa anafanya.
Okay, hiyo ni kupima akili, lakini let us agree.
ni kupima akili, lakini mbona iendelee? Mbona ikuwe ni mazoeano?
Let us agree on one thing. Na inakuanga kama behavior ya wanawake. Huenda ikawa bado mko kwa relationship, mna date ama mmeoana. Mwanamke kubeba responsibility hata siku moja, hiyo italeta ego kwa wanawake.
Kwanza mimi.
Tunawaelewa na tunawajua. So
Na mnatupenda hivyo.
Ego nayo ni important.
men,
Ego nayo ni important. Hiyo lazima kila mtu akuwe. Kama una ego wewe sijui wewe ni nani. But ego nayo ni important.
no, when I have got the ego as a man and I am able to pay all my bills and I settle everything, I should have that ego.
Mbona nisikuwe na ego na niko kwangu na mnatumia pesa yangu?
But mwanamke kukua ego or in my house kwa sababu pengine alilipa fee, alilipa school fee for just one month.
Haulipi rent. Ah, hiyo nayo lazima.
Huh? Umelipa school fee for just one month, alafu unataka kukuja na kelele mingi pengine kwa sababu unaona saa hiyo uko na pesa. Wa? I cannot. Na actually with me nikikosa pesa, I don't share even with my couple. I don't.
Hauambii bibi yako huna pesa?
Unajuaje?
Yes, simwambii.
Unaenda kuambia friend ama?
Yes. I better share with my friend to boost me so that I become a man in totality.
Oh. Wow. That's nice. He's the man. I swear.
No, it's not.
He's the man.
No.
I swear. Venye tu anaongea na guys, ijatoka kwa Valerie, imetoka kwa boy child. Ye mwenyewe amesema, na by then ni ukweli. We women tunajijua.
It depend umeoa nani first of all, mimi nitaambia.
Hatuwezi hakunanga cha it depends.
It depend umeoa, hapana.
Tunachokanga haraka. Tunachokanga haraka.
Okay, kitu yenye inafaa ikue, eh, is not good kama mwanaume analala kwa nyumba Ati mwanamke ndiye anaenda wapi? Ndiye anaenda kazi kutafuta. No, that one is not right. Lakini sometimes kwa hii Kenya yetu kwa zenye tuko, life is hard. We know that vitu mingi zinafanyika. Hautawacha sasa, let me have my money, pesa yangu ni yangu, na bwanako unaona ukweli this guy is really struggling, is not coming. Maybe unajua sasa umeenda hata ndio ukaomba marafiki hawana, because friends pia ufai pia kutrust marafiki sana, they will betray you.
Lakini
Umeenda ukatafuta hiyo kazi bado haupati. Bibi yako anaenda kazi, this is your wife, umekuwa ukimsupport, alafu because of your ego afai kulipa rent bado. Unaenda kutoa wapi? Will you go and steal kukuja kulipa rent na ako nayo?
Not really. I cannot go and steal. Siwezi fikisha hiyo extent ya kwenda kuiba. What I had said earlier, mwanaume unafaa ujipange. Pesa ya bibi, anaenda kazi, anatafuta pesa, anapata pesa yake. Wacha hiyo pesa yake imsaidie ku maintain her beauty.
Eish, eish, eish.
Hiyo pesa yake aitumie in maintenance of her beauty.
Eish.
Aenda by the way, mwanamke kukuja unamnunulia mafuta mara nini mara nini, ajitume apate pesa yake, a maintain hiyo beauty yake.
Ah, mimi unanibuyia mafuta.
Unaelewa? Unaelewa? Sasa why should I come to ask you for money yet I know very well I have?
Okay, ukiwa na okay, kitu yenye tunaongelelea sahii
Mbona sasa?
Ni
ni kama hauna, you doesn't have that money, maybe kuna vitu hazijaenda vile ulikuwa unapanga. Human, like human is to error. Vitu hazijaendelea vile ulikuwa unapanga. Your wife is working, analipwa salary.
That's right. That's right.
Nyinyi mnalipwangwa tarehe 5 na imefika tarehe 5 pesa bado ijaingia, yake ishaingia. Rent yenyu mnalipanga rent maybe by date 3, hiyo date 5 landlord sasa ni nduru anapiga, bado salary yenyu imechelewa na mjui mnaenda kulipwa lini. Your wife ako na pesa, afai kulipa rent because afai ku take responsibilities.
Unajua kwa nini siku hizi wanaume unapata a 25 years old man or boy anamuita mwanamke wa 60 years old babe?
Ah, hiyo ni laana.
Unajua ni kwa nini?
Hiyo ni laana.
Hiyo kwa sababu ye mwenyewe alilelewa kwa ile maisha ya kupewa, hajajua kujituma.
Hiyo ni laziness.
Alafu anytime yenye amekosa, akiitisha pesa kwa mwanamke anapewa.
Anapewa.
Sasa ataichukua kama tendency. You see that? So that is why with me I'm totally contradicting hii issue ya mwanamke kupeana pesa. Hata ikiwa pesa iko, mimi sina pesa, wacha akili yangu mimi mwenyewe ndio nijichoree. How can I get this money? My rent, I'm supposed to be paying rent by the third, na money, pesa yangu inaingia fifth. So kama mwanaume lazima nijichoree hapo nje. How will I settle my rent before I get paid? I can go even and borrow from my friends or from any other person, then I clear my rent. It's not a must I have to go to my wife. No, it's not a must. And I don't depend.
So kumaanisha to you mwanamke afai kulipa rent, afai kutake responsibility no matter what.
A man, mwanaume mwenye analala kwa nyumba yenye mwanamke ndiye analala, my friend, huyo mwanamke tumtafutie matiti awekewe, avae bra, aanze kutembea na skirt kwa street.
Sijasikia hiyo. Sijasikia hiyo.
Hey, leo ni kumoto.
Mi sielewi Kiswahili.
Mwanaume kulala kwa nyumba yenye mwanamke analipa.
Exactly.
How comes?
Thank you, thank you.
How?
How?
I can't dare support that.
Asi unapata
Babe, mimi kuja tu aki. Mi kuja tu kwangu.
The first thing mwanaume anafaa anaangalianga ni nyumba yake.
Just to come to my house.
Alafu kuna kitu ingine hapa umeintroduce hiyo ingine, ati kuna wanaume sahii akikukatia alafu aone unaishi peke yako, anaanza, "Nakuja kunywa chai lini? Nakunywa kunywa chai lini? Nakuja ni sleep sijui nini."
Bro, bro,
Mbona?
Hizo ma sleepovers, hizo ma sleepovers ndio ninakataa.
ngoja, ngoja, bro, bro. Bro, kuja tu gongwe. We kuja tu gongwe. Hakuna shida. Usimkataze, acha akuje tu agongwe.
By the way, wanaume, it's high time.
Hebu niwaulize one thing.
We kuja tu gongwe bana.
For example, we uko single. How do you want to open a door for a man who doesn't pay for this rent?
Exactly my
Aje tu
Unataka
point, my point.
agongwe. Mi siwezi.
kumfungulia aje?
It depend bana.
How?
Ina depend.
Depend with what?
No, what?
Ina depend mtu anakupea nini.
It depends on what? On what factors?
Sasa kama
Mtu anakupea nini kwanza?
What factors?
anakupea nini alipi rent?
Ai.
Anakupea nini Halipi rent.
It's not about money. It's not about, ina depend mtu anakupea nini.
Oh, na lipi rent nyumba yenye ulipi mwanaume afai
Ai. Nafanya kazi, niko na pesa zangu. I only lack that one. Na anafanya vizuri.
which
Si akuja anipe.
Correct. Kama anafanya hiyo vizuri na uko na pesa yako, mjitafutia nyumba nje.
Anakuja. Hapana.
Exactly.
No, siwezi
Kwani huyu mwanaume ana nyumba?
I don't support mwanaume kuingia kwa nyumba ya
enda kulipa nini?
Akuje kwa nyumba ya dem.
No.
mwanamke,
We kuja.
Exactly.
alale hapo, aoge hapo, achukue towel ama leso yako,
Na hata ogopi.
Hey.
ajifunge, akae kwa kiti bare chested kwa nyumba
Iko sawa.
Ati anaona TV.
yenye haulipi. Mwanaume huyu ako na hiyo kichwa yake iko na akili ama
TV yenye hakununua.
Ai, mapenzi.
uji?
Mapenzi gani?
Eish.
Mapenzi gani
Mapenzi.
Mapenzi na kufanya vizuri.
nakufikisha ulale kwa mwanamke?
See, it's not bad.
Hey.
No, mapenzi gani nakupeleka kwa nyumba ya mwanamke yenye haulipi rent?
Nakwambia nyumba ya dem ni ya madem, si ya wanaume.
Ai. No, let us not support these things yenye italeta laziness kwa wanaume.
Exactly.
Ona, mwanaume wangu we kuja. Sawa.
Mio tafadhali kama unanikatia, don't come.
You come.
Don't come because my house is for my friends, not for men, not for men.
We kuja. Kuja tu ugongwe.
Na unasikia chenye
Hata kama unali
Kuja tu pigwe.
unasema akuja afanye nini?
Apigwe tu.
Kwa sababu hiyo nyumba sio yako na si yake. Any man can knock. Na mimi niingie kwa nyumba yangu alafu sidhani kama ninaweza fanya kitu.
we
Huwezi fanya kitu.
Ile fear naweza kuwa nayo, hata nguo siwezi toa.
huwezi fanya kitu. Utakaa tu hivi. Nyinyi wale mnakaa hivi, hata upepo ikiguza mlango una okay.
Siwezi, siwezi. Hao mlango igongwe, pengine hata jirani ndiye amegonga, nataka kuitisha chumvi. Wa? Si akili ishakimbia, huyu ni mwanaume mwingine. I cannot die because of love. Why should I die?
Yeah, true. Yeah.
Siwezi.
Alafu pia si respect. Unajua utakujaje kwa mwanamke kuanza kulala kutoa nguo?
Alafu nikuulize,
Mutanyongwa, mutanyongwa.
wewe mwenye unataka kuleta mwanaume kwa nyumba yako, yeye hana nyumba, huwa analala wapi?
Hey. Exactly my mind, exactly.
Akiwa na bibi.
Yeye huwa analala hata akiwa ameoleka, ako na bibi yake.
Akiwa na bibi.
Yeye okay, kama anataka kucheza away matches, kwa sababu hata Biblia huwa inasema maji ya kuiba ni tamu kukunywa.
Inasemwa?
So saa zingine hiyo maji ya kuiba ni tamu kukunywa, nataka kuikunywa,
Hey, sana.
I beg, I beg.
lakini apeleke nje, si ati anakuja kwako.
Hiyo ni Biblia gani? Hiyo ni Biblia gani?
We
Hiyo ni Biblia gani? Ni Biblia gani?
enda soma Biblia.
Biblia gani hiyo? Wacha kuwekelea Biblia kisuka hiyo. Hiyo ni usherati. Hiyo ni cheat.
No, no, not cheating.
Hiyo ni cheating.
My friend.
What is cheating to you?
Cheating. Okay. Do you believe that we cheat?
Yeah, we cheat.
We don't cheat.
We do what?
We spread love.
Aya, why you hiding?
Eish, eish, eish.
Why you hiding when you're spreading love? Why do you hide?
No!
No,
No.
What do you mean you
no.
The love I have is too much for one person to hold.
spreading love?
So I need to share. That is caring.
Wewe ni mkabila gani? Ngoja kwanza, which tribe are you?
I am a Luo. That is why I said no.
Msherati, msherati.
Sio usherati.
Naongea na msherati.
We share love.
Ah, no way, no way.
Ama tu no way.
We don't cheat. Men don't cheat.
Why do you hide with this one?
We share love.
No, no, no. If you are sharing, unafaa unamweka in public,
So,
Na,
you are telling your wife that now hii mapenzi, ngoja, unamwambia hii mapenzi nakupea ni mingi sana ama imeku
believe me or not,
yeah.
exceed, niko na mwingine. Why do you hide na mwingine if you're not cheating?
Val, nataka kukuuliza swali. Between men and women, which gender has got too much jealousy when it comes to love?
Kila mtu, men kwanza.
Men.
Kwanza men.
Correct. Why? Because we give out love in totality.
No
Hey,
way.
So when we
No, no,
hey.
realize that again you are sharing the love I've given you,
no. No, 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 no,
No.
we must be jealous.
no. No.
Yes, we must be jealous.
We.
That is why I'm saying that we don't cheat. The love we have, women, is too much for one woman or one lady to hold. We need to share, and that is caring.
Sasa to you hakuna cha kucheat.
No, nothing like cheating. Nothing. No, I tell you, nothing like cheating.
Yeah.
Sasa utakaa nao wote na wote unawapenda?
Definitely.
Unaweza penda wawili.
Ai.
Huh?
Unaweza penda wawili at the same time.
Waine, waine.
Why not na Solomon kwa Biblia alipenda 1000?
Alipenda.
Yes. Why not na Solomon alipenda? Alikuwa na 300
Washerati, washerati,
Alipenda na hiyo ni
wives,
washerati.
usherati.
Ai, hayo ni usherati.
300 wives na 700 concubines na alipenda wote.
Hiyo ni nini?
Sasa mimi
Hiyo ni
Hiyo ni
nikipenda
kupenda.
usherati.
watatu, na for your information, for your information,
Hey, hey, this man is not for me. This man is not for me. Oh,
Ah, hii ni mbaya.
for your information, wale wanaume kwa Biblia wenye walikuwa na mabibi wengi ndio walipata favor kwa Mungu.
this is not for me. Ah?
Wale wanaume wenye walipokuwa na mabibi wawili, watatu, wanne ndio walikuwa na favor kwa Mungu.
For example, Ni mgani alikuwa na favor kwa Mungu?
Number one, David. David had favor in the eyes Lord. How many wives did David have? Not one. Number two, we have Ibrahim. How many wives did Ibrahim have? Two. We have got
Abraham alikuwa na mabibi wawili?
What? You don't know?
No. Ibrahim, wacha, Ibrahim si ndio Abraham?
Yes.
Abraham wakati bibi yake hakuwa anapata mtoto, ndio alipewa ule mboch mama yake Elisha azae.
Yes.
Wakati Sara, ni Sara ama huyo mwenye alipata mimba, bibi alikuja akapata mimba, God alimpea mtoto wake ambaye anaitwa Isaac. Ule mboch alirudishwa kwao, alisema haezi kuwa kwa hii ndoa na si yake, na alienda na Elisha. That's why sisi ni wajukuu wa Abraham, na wale wazungu sijui wa nani ni wajukuu wa huyo. Wewe.
Wait, listen.
Hey.
Mimi sijui Bible, wacha tu ninyamaze.
Listen.
Mimi sijui Biblia.
Wewe. Wewe. Hey.
Believe it or not. Na wacha niwaambie. Hebu niambie mtu mmoja kwa Biblia mwenye alikuwa na bibi moja akapata favor kwa Mungu.
Wengi sana. Ni wengi, ni wengi, ni wengi.
Niambie ni nani?
Hata huyo Abraham ndio huyo ako na mmoja.
No. Nani? Yule mwenye ninajua in fact hata jina ya bibi yake haikutajwa ni Elijah mwenye alikuwa na favor peke yake.
Mwenye alipaa kwenda juu mbinguni.
Huyo tu. Huyo tu. The rest.
Na John, kwani John hakukuwa favored?
Who?
John.
Do you have the history in familia?
Na alikuwanga the Baptist. John the Baptist.
No, but do you have the history? Hakuna history. Hakuna history kwa Biblia alikuwa na mabibi wangapi?
Alikuwa na bibi.
In fact, hata bibi yake haijatajwa.
Juu alikuwa na moja. Aya, tuweke aya, tuache hivyo, tuache hivyo.
So, in short,
Mungu akipea Adamu, alimpea wawili ama mmoja? Alimpea msaidizi mmoja ama wawili?
Adam alipewa bibi moja.
Eve.
Eve. Na unaona Adam pale kwa Eden, ali lose focus kwa sababu alikuwa anafikiria tena kuna bibi mwingine aende aangalie huko, kurudi akapata kama shetani amechukua Eve akapeleka out.
Shetani alipeleka Eve out wapi?
And yes.
Hapana, aliambiwa hapana.
Yeah. That is why, and believe it, that is why I am saying, that is why I am saying, mwanaume ndio anafaa achukue responsibilities, si ati unachukua unakana mwanamke na ukai una responsible. Ndio maana Adam aliacha Eve, shetani akakuja akachukua Eve akapeleka out.
Hakumpeleka out, si alimuita matunda.
Kwa sababu Adam hakumpeleka out.
Sina
Adam hakupeleka bibi yake out.
Enyewe
So that is why let us women, let us be responsible. Tupeleke mabibi wetu out, our girlfriends
Yeah, hiyo naye na agree na wewe. Hiyo naye na agree na wewe. Mwanaume lazima take responsibility. Love your woman vizuri, lakini si mambo na unapenda 50 people. Hii mambo na kupenda wanawake 50, no. That's a no to me. Hiyo ni cheat.
So a man should be responsible and should not dependent.
Kwa one woman, kwa one woman and the family. Not 10 women. Unasikia? Not 10 women.
Not really. Not really.
For what? Kwa sababu hii rib yako yenye ilitolewa ilitengeneza mwanamke mmoja. Haikutengeneza wanawake 50. Yenye unataka kuniambia ati mna spread love, mna spread love how? Hiyo ni cheat.
But there is what you call replacement.
Replacement unakubaliwa kama your wife amekufa na you are still young, hujafika 72 years.
So you want to tell me that when I have a girlfriend na niko na mwingine, so that is cheating?
That's cheating.
And
Na ni adultery. To make it worse, ni adultery.
That no,
Because you are, kama Biblia inatuambia mtu wowote mwenye anaingilia kwenye ndoa yenye Mungu ameweka pamoja ni kifo. Kumaanisha kama we unanikatia na kudate na uko na wife, kumaanisha I'm the kifo. Na mbona ni date a married man alafu ni bibi ana, hey, shetani ananiharibia ndoa, mbona nikuwe shetani? No. Stick to your woman. Hiyo wanawake wanafanana, hakuna tofauti. Venye utaenda kwa Wanjiku, utaenda kwa Akinyi,
Tofauti na iko.
Usiseme hakuna tofauti.
ya, hakuna
Tofauti na iko.
Iko.
tofauti. Hiyo kitu ni hiyo hiyo.
Tofauti kwa wanawake iko.
Hiyo kitu ni hiyo hiyo.
Tofauti iko.
Sema, sema.
Hey, tofauti iko.
Hiyo kitu ni hiyo hiyo.
Vitu gani?
Hapana.
Hiyo kitu ni hiyo hiyo.
No, no, no.
Wacha nikwambie kitu kimoja na ujue, believe it or not, samaki ni samaki tu, lakini vile inapikwa Yes.
Ni tofauti. Sasa wewe unataka kuniambia, but mi kitu yenye siwezi agree na wewe ni Kuenda kucheat your wife.
That is what is bringing the difference.
Mnatudanganyanga ati unajua bibi yangu ajui, bibi yangu bla, bibi yangu bla. Mbona uniambia about your wife na hutaki kumfukuza, hutaki kutoka kwa hiyo, uko na yeye?
Unajua?
Unanidanganya mpaka hata tulali kwa bed moja.
No, unajua huwa mnatu mistaken tukitongoza pengine wanawake nje.
I beg.
And number one, I have got to this story to tell you. Number one, The ratio of men to women is not equal.
Reasons, eh.
It's almost becoming 1 to 7.
What do you mean?
Yes, women are many as compared to men.
Hakuna.
That is, believe it.
Hiyo ni kuongea tu.
Believe it.
No.
Sasa nikiwa na mmoja, hawa wanawake wengine wenye wamekosa wanaume wataoleka aje?
Hakunanga cha nani alisema ati wanawake ni wengi?
Hiyo ni hiyo number one.
Hiyo ni venye mnatuonea. Mnasema tu hiyo ni mnajaribu kurembesha hii usherati ndio tuone ati iko na meaning. No.
Tukiwa tunatembea hapa nje, eh?
Hakuna.
Yani ukiangalia vile hawa wasichana wanaangalia watu kwa huruma. Inakubidi umhurumie.
Hao ni wasichana wagani? Hakuna kitu hiyo.
Inabidi umhurumie, umtongoze.
No. Hao ni wasichana wagani? Hao ni wasichana wa
Umtolee hata form ya uji power ya 30.
Hapana, hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Ati uji power ya 30.
Ai, umesema tunaona na huruma.
Hao wasichana wanaangalia watu kwa huruma hapa nje.
Wewe unatembea wapi? Unatembea wapi yenye hao wasichana wanakuona na huruma? That's a lie.
Sikai pali pamoja. I meet different people. Na hapa kwa njia, by the way, ukiangalia vile unaona vile msichana anakuangalia, ha?
Hey, we.
Mdomo imeparara, imekauka, mpaka we mwenyewe unaona tu hata kama ni soda ya mwala, wacha nimtafutie.
Is okay. Ni sawa. Kukuwa na njaa haimaanishi nakutaka. Kunibuyia food haimaanishi nakutaka.
Na hiyo ndio maana tukiwa na wengi mnakuja mnasema tuna cheat na sisi tuna care.
Lazima nikuwe na wewe. Mbona utake advantage? Sai.
Generally, men were meant to be jochode. Like, that's normal. They were meant to be like that because men are being attracted with whatever they see at the moment. Mwanaume ni mtu akiona tu hivi nyash, ya akili yake ashadhani sasa ako ndani. Huyo sasa ni mwanaume. Hata fikiria hii nyash iko na nini. As long as tu amekuwa attracted, mind yake isa already ime switch, ako ndani. So itabidi tu ameenda pale na afanye usherati yake. After that ndio sasa ana realize, ai, nimefanya nini? Wasichana warembo wako huku nje. Men are being attracted by beauty. Yeye akishaona tu hiyo kitu anapendanga brown skin. Akutane na brown skin aone mapaja. Already mind yake yote yashafikiria kulala na udem. So it is naturally they were meant to be like that because wanakuwa attracted with whatever they see. And women nowadays pia tunajiexpose sana. So wanaona and they
Alafu kitu ingine, okay, wacha niseme hii nikurudishe nyuma kidogo. Unajua wakati maybe niko na njaa doesn't mean I want you. Maybe ni hiyo njaa ndio nataka. Nataka unibuyie hiyo food as a friend.
Naende, haimaanishi lazima umpe kitu.
But wewe utatake advantage because nilikuwa nataka hiyo uji power. So you take advantage ati unaanza mahai. Kwanza unaona hawa wanaume wa 300 bob ama 30 bob. Hai itaku hai dwaroni.
Utapigiwa simu. Werigi hai.
Hey, we
Dichuo nyalo oro ni fare mar 150. Dwago ni simu 50 times.
umefika wapi? Uko wapi?
Na sasa
Sijui nini, sijui nini. Na ni 30 bob.
mbona uchukue hiyo kidogo yenye iko nayo na sijapata chenye nilikuwa nataka?
Si sasa si ulikuwa tu a good Samaritan, umesaidia mtu. Like really.
Not that sasa pengine ni kutumia pesa ni maybe mimi ni stingy. It's not that like that. It's only that we spend wisely. So nikikutumia fare lazima nifuatilie hiyo fare yangu.
Hey. Ufuatilie. Sasa ufuatilie so moja.
Yes.
So moja.
Pesa ni pesa.
Eish. We.
Huh?
Mwanaume ako na pesa anatumanga 5000, hata akuulizi umepata, ati umepata.
Hata kuuliza exactly.
Lakini mtu anakutumia 100 ati kula nao lunch. Umepata, nimekuwekea kitu, hata hujaniambia thank you,
Wewe.
So
100.
100.
that is wastage.
I know.
Ati wastage aje?
That is wastage. Wao wenye wana waste pesa.
Juu hakuna venye utanitumia so moja na kila saa nakumiss, bla bla juu ya so moja. Really?
Hiyo so haukuwa nayo. Si haukuwa nayo, si ulikuwa umeikosa.
Sikuwa
Maybe I just
Sasa
nayo.
wanted to add.
nikifuatilia mbona unaona nimekosa?
Si ati sikuangi nayo, labda ni by that time. Kwani wewe huwezi saidia? Kwani huwezi saidia mtu? Si utume tu ni kama umesaidia sister yako.
Na hiyo ndio maana ninasema, na hiyo ndio maana bado ninasema mwanaume afai Hafai kudepend kwa mwanamke kupewa pesa.
Hiyo naye na agree na wewe 100%. Mwanaume lazima atafute.
Sawa. Mwanaume jipange. Na kama wewe unajua vizuri uko na side chick, sijui hizo ma side hen. Eh? Lazima ujipange, uweke, unajua hauwezi kuingia kwa usherati kama una pesa. Hiyo, that is the fact.
Ona, kwa side chick kuna kuanga na love ingine hapo ama ni ile tu kujibamba? Ndio ukuwe na side chick.
Side chick.
Na unaendanga kuwa na side chick juu unampenda kidogo ama ni kujibamba tu, maybe vile anakuwekelea, vile anakuwekeanga.
By the way, ni very important.
Okay, side chick number one, tunaweza enda kuondoa stress. Number one.
We, mmesikia?
Yes, mwanaume anaweza kuwa na stress yake kwa nyumba.
Mmesikia?
Akitoka nje, ndio maana saa zingine anaenda wapi, atafute side chick, aende ajiondoe nayo stress zake za nyumba. Akirudi, ako calmed.
I thank God.
Anakuja na anashughulika na mambo zake za nyumba.
Siwezi kwa side chick ya mtu.
That is it.
We, hakunanga ati ile ati anapenda, ati na venye side chick hujitolea.
No, side chick kama amjakaa chini muelewane, mapenzi yenyu itafika kwa ndoa. Na sisi kama wanaume tunasemanga mambo ni matatu.
Matatu.
Unatongozwa, ukishatongozwa utaonjwa,
He.
ukishaonjwa ukipatikana we ni mtamu unaolewa. Mambo ni matatu.
Hey! Walala, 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 walala,
Mbona huwa mna feeling vibaya side chick akicheat?
we.
Si ni mambo ni matatu?
Ona, mzee oleka na Mjaluo.
Kutongozwa, kuonjwa na kuolewa.
Tafadhali mzee oleka na Wajaluo. Ah, this one's a bad nini.
We.
Why do you feel
Yani
What?
bad kama side chick wako pia kuna side chick?
mpaka umefanya niko speechless.
Mbona una feel vibaya kama side chick ana cheat ama side chick ako mtu mwingine? Why do you feel bad? Na nyinyi wote mna cheat sasa.
Kama side chick okay, in real sense, ukiwa umeoleka na uko na side chick, haufai kufuatilia side chick sana kwa sababu bado hujamuoa. Hiyo pia wacha wanaume wajue. Usifuatilie msichana wa mtu bure kwa sababu ni side chick wako na hamjafikia ile kiwango yenye mmesema sasa hapa tushafikiana, tushajuana, you have this, I have this, let us now put it together, we create a family for a better development. You see that? Lakini kama hamjafikia hiyo kiwango, wacha kumwekelea msichana wa mtu vikwazo mingi. Why? Kwa sababu maybe you will not afford to spend on her according to how she wants it. Sasa lazima atatafuta, utapata kiatu ni ya Onyango, trouser Otieno, top yenye amevaa Ochieng, ameweka weave Owiti. You see all this. Sasa kama wewe ni wa rent, wewe lipa rent uende ulale hapo, kwa sababu hiyo ndio unagharamia. Wacha kuangalia siku hizi unajivaa vizuri, wacha kuangalia hizo kwa sababu wewe you are not on that. Kuna wenye wanashughulikia mavazi, wewe yako ni rent, mwingine zake ni lunch na supper.
We. Ha? Ati lunch na?
Na supper. See, that is it.
Hey.
Ati lunch na supper.
Lunch na supper, kuna mwenye anapigiwa simu, kuna wa lunch na supper, kuna wa kulipa simu ya lipa mdogo mdogo.
Lunch or lunch.
Nitumie 100 nilipe simu iko karibu kukatwa. Hatutawasiliana. Kuna wa mavazi na kuna wa rent.
Sasa
Wanapanga. Sasa kama wewe ni wa mavazi, nunua mavazi na usiende kulala kwa hiyo nyumba. Mwenye rent akifika, mauano.
lakini mwanaume hata kama unalipa rent, usiingie tu kwa msichana juu ya kuingia juu unalipa rent. It's not your house.
Yeah. Keep off. Keep distance na nyumba ya msichana mwenye ako single.
Yeah.
Keep distance.
Exactly.
My friend, hiyo unajitafutia kifo. Oh, premature death. Why?
Why? Utajongwa. Wale wani ati anko yangu anaishi karibu na hiyo area unaishi, can I pass by please tafadhali?
Kababa, we kuja tu uwawe.
Wachana nayo. Wachana nayo.
We kuja tu uwawe. Acha tu kababa wangu akuje tu auawe.
Hiyo, I'm not supporting hiyo Val. Unawaita wanaume wenzangu wakuje wauawe kwako.
Alafu wengine wataolewa na kina nani wakisha
Ha?
Akishauawa.
Already amesema wanaoa mabibi watatu watatu. So, acha tu waoe. Acha tu wangu tu akuje tu auawe. Hakuna shida.
Bila hiyo ya watatu watatu.
Wanaume tafuteni pesa.
Exactly.
A man is money.
Exactly.
That is what defines a man nowadays. What defines a man is your wallet.
True.
Don't depend kwa bibi. Jipange, bibi atakuwa na kukorofisha na kuwekelea vikwazo mingi, sijui sikutaki ufikange hapa after saa 6. Kwa nini? Anakusaidia kulipa hiyo rent. Sasa ako na ile ego, authority ya kukuambia by 10. Yaani mwanamke anakuuliza mpaka kwani leo ulitoka kazi saa ngapi?
Na si you are my man.
Yenye
Mbaya.
Si you are my man. I have to ask you.
Anafaa ajue.
No.
Ai.
Ati unataka kuniuliza nimekuwa wapi baada ya kazi?
You are my man.
Hey.
I went to create friendship with my people.
But just tell me uko na boys wako. I will understand. Not ati ukuje kila siku saa 7 ya usiku and you are not telling me.
Utapata wanawake wenye wako na hiyo authority ni wale ambao wanasaidiana ama wana jukumu ya kulipa hiyo rent.
Hapo naye sasa umego wrong because sasa kumaanisha we unalipa rent, una take responsibility, so sina voice kwa hiyo nyumba.
Unaona?
Unaweza toka tu urudi time yenye unataka? No, huwezi kuja every day saa 7, kesho saa 9 nisiongee. Lazima nikuulize, kuna vitu ina happen, umeshikwa labda kitu imekufanyikia, niambie leo niko place fulani, nitakuja time fulani.
Kushikwa hizo sio shida. Hizo ni hardship za wanaume bwana. Hizo ni hardship wanaume lazima wa go through.
Do you know tunakwanga worried time yenye hujafika? Si tunakwanga worried ati tunafikiria mabaya. Tunakwanga worried because huyu mtu hujaongea na kupigia simu ushiki. Na time inaenda.
Na ni saa 7.
And the first notion yenye inakwanga kwa akili zenyu, huyu mwanaume ako na mwanamke kwenye yako sahi. That is always the first notion mnakuwa.
Mbona usishike simu saa 7 usiku?
Exactly.
Mbona?
Mbona asishike simu?
Si ushike tu niambie, unajua na nini mama nani? Leo nimechelewa place fulani, but I'm coming.
Saa zingine niko kwenye niko risk. Hata hiyo simu inabidi niweke tu niweke hiyo, niweke ndege hapo
Risk gani? Enyewe, enyewe,
lazima saa zingine niko pahali lazima niweke ndege.
Wapi?
Hiyo ndege isafirishe all my contact.
Hapo huwezi shika simu ya bibi yako.
Usinipate kwa sababu ukinipigia simu ilie, mwizi anaweza nivamia.
Enyewe ni muongo.
Uko na simu hapa, mwizi afike kwangu. So I cannot even receive your call.
Lakini before uende mali unaenda, chukua simu, make a call.
Make a call, pigia bibi yako, mwambie leo sitarudi ama leo narudi late time fulani.
Leo narudi late.
Na kama ni bibi mwenyewe ukimwambia hivyo, he will still question you.
It depends. Kama wewe ni mtu wa kila siku unarudingi hiyo time, lazima atakuquestion.
Hiyo time.
Lakini kama ni mara yako ya kwanza hujairudi kwa nyumba saa 7 usiku.
Bana, hapa Nairobi wanaume wako na jukumu mingi.
Gani?
Ya saa 7 usiku wewe ni mwizi.
Wa?
Unless kama wewe ni mwizi.
Kazi ni mingi Kanairo. Mtu anaweza enda kuchorea mjengo usiku bana.
Ya saa 7 usiku hapana.
Eish, Leo topic.
Sawa. Mi na spend muda mwingi nje kwa sababu natafuta hiyo pesa, mwanamke asikuja nikalie chapati kwa nyumba yangu. Ha? Ati unarudi saa ngapi? Saa hii ni saa ngapi? Ha? Sijui mara nini nini, kwa sababu ananisaidia kulipa fee, ananunua chakula. Na by the way, mwanaume mwenye anakosa kuacha pesa kwa nyumba, unarudi unapata bibi amepika kuku, nyama. Alafu wewe na akili ndogo yako inakaa full stop.
Unakula.
Pia wewe unakaa chini na vest kwa kiti na kinyasa, unakula nyama yenye haukununua. You are thick in mind.
Sasa ukipata
Siwezi kula.
Si maybe amebuy na savings.
No. Lazima nimuulize, babe, today ilikuwa ngumu na mimi, but I see the diet is just okay. How did you manage?
Obvious,
Yeah.
I have to ask.
Okay, utauliza lakini hawezi akakwambia sasa, hii pesa nimepewa na mtu fulani.
Na
Atakwambia ni savings ama ni chama nilipata ya chama.
Na mwanamke pia mwenye anachukua pesa kwa mwanaume mwingine. Alafu anakuja ananunua nayo nyama, anapikia bwana yake.
Na kama unamwachia sukuma.
Anataka kuua huyu bwana yake pole pole hapa.
Aje, pesa naye si shida.
Chukua pesa kwa mwanaume, sijakataa. Nunua nazo vitu vyako personal. Usinunue nayo chakula yenye mnakula hapa na huyu bwana yako.
By the way, hiyo si poa.
My friend, believe it or not, usichukue pesa kwa mwanaume huko nje na uko na mwanaume hapa ndani, alafu unanunua nayo chakula, mnakaa chini mnakula pamoja.
Hiyo naye ni mbaya.
Nitafute behind the curtains nikuelezee ni kwa nini.
Mbaya na nini? Tuambie tu hapa tu ni mbaya na nini?
Unaua huyo mwanaume.
Aje?
Ataanza kuishiwa na nguvu za kiume. Kwa sababu anakula chakula cha sangene.
Kwani ni mbaya?
Yeah, ni mbaya.
Ai, watu wanasaidiana.
Hapana, hapana.
Hey. But hata kama unahanya, hata mi nilisikianga si poa kama unachukua mtu kwa mtu mwenye una date ukuje upikie nayo bwana yako. It's very wrong. Lakini kwanza ni nini naleta hii cheating kwa nyumba? Mbona bibi ya mtu tu aende tu acheat tu? Juu saa hii tunaambiwa ati wenye wako kwa sijui kama ni ukweli, just assumption tu. Tunaambiwa ati wenye wako kwa marriage wanahanya sana kushinda single people. Ni ukweli?
Kila mtu tu anahanya. Kila mtu.
Wenye wako kwa marriage wanahanya sana kushinda wenye wako single.
Hivyo nimesikia.
Sasa unataka kujua ukweli wenye uko ndani ya hilo neno. Yes, ni ukweli. Number one, there is what we call lack of trust. Lack of trust ikishaingia kwa nyumba, kila mtu atajipa shughuli
We?
hapo nje. Yeah. Mimi nashuku Vala nimemoa, tuko kwa nyumba na ninashuku. Akitoka naenda soko, najua tu vizuri soko ni kitu ya 30 minutes, lakini anataka kuchukua 2 hours.
Lakini
I don't question, but there is something that will be ringing in my mind. So even if I don't question, definitely nisha lack hiyo trust na huyo bibi wangu. Itabidi mimi pia nianze kujipa shughuli. The same to women. Wakisha kuwa na hiyo benefit of doubt, huyu mwanaume saa zingine kuna vile anachora, kalamu inachora kwa plain books mingi hapa nje. Lazima yeye pia ataanza kujipa shughuli. Hiyo ndio maana mnasema hao wenye wameoleka wana cheat sana because hakuna trust kwa manyumba yao.
Na ndio nasema ni nini inavunja hii trust? Juu lazima ilikuwa na si trust ilikuwa mkaoana.
Hii trust sasa inakuja na ile yenye nilisema. Wasichana pia waache kuangalia watu kwa huruma hapo nje yenye itatufanya tuingie kwa mitego yetu.
Sasa huruma inatokea aje?
Alafu ikishaleta hiyo lack of trust kwa nyumba yetu, bibi yangu ataanza kufanya nini? Kutoka nje. You see that?
Sasa msichana akikuangalia na macho ya huruma unaingia box.
I will care. Na nikisha care ana stick.
Sawa.
Yes.
Sawa.
Okay, so
Ana stick. Nikisha care tu kidogo mimi nimesema chukua hiyo ukunywe nayo soda. Ye sasa anaona niko na pesa sana.
Acheni niwaambie. Mmejuanga mbona wanawake siku hizi wana cheat sana? Unapata mtu kama mimi, nimeenda nika settle for money. Na nikisha settle for money, okay, pesa iko, but kuna zile qualities wanawake wanataka yenye hautapata kwa mwanaume mmoja.
Kama gani?
Nimeenda nimesettle juu ako na pesa, si ndio? Ako na gari, anaweza provide food, lakini huku kwa kitanda kidogo hawezi.
Yes.
Unaona? Kuna ile ex wangu mwenye nilikuanga na yeye, hakuwa na pesa, lakini huku alikuwa anafanya nini? Anaweza. Hiyo inafanyanga mtu anaweza cheat because anaona huku afiki.
Sasa utarudi kwa ex wako mwenye alikuwa na
No, si lazima urudi kwa ex. Ingine tena, our friends. Wasichana sisi we are so easy kupiga story zetu.
Yeah, true.
Sasa utapata maybe umeoleka, you have your circle. Maybe they are dirty. Wanapiganga story vile vitu huwa zinafanywa. Hey, unajuanga mimi mtu wangu ako sawa, unaona. Wewe kidogo mtu wako akufikishi, utakuwa na temptation. Thirdly, unapata job.
Good.
Most of wanawake wenye wana cheat, unapatanga job, place of job. Aushindi na your husband daytime, maybe ni usiku tu mnakuja mnapatana. By the moment unaingia kwa nyumba, umechoka, amechoka. Hamtakuwa na ile story mob ama nini. Mnaingianga, mnapika, mnaongea 1 2 3, mnaoga, kama ni kukulana mnamaliza, mnalala.
Correct.
But huko kazini kuna yule mwanaume mwingine ever tunakuanga na yeye, maybe tuko naye kwa ofisi.
Yeye achokangi.
Hata kama achoki, lakini ngoja, ngoja.
Na ako kazi. Yeye achoki. Ako kazi, yeye
Ngoja kwanza niweze kuongea.
Haya.
Nataka kujibu hayo maneno matatu.
The moment umeshinda na mtu, kila wakati mko tu na yeye, like Monday to Friday daytime mko together, si ndio? Saa zingine hata mko free, mnaweza piga story zenyu. Mtapiga story mpaka unafeel ni kama I'm bonding with this person.
The moment umeanza kubond na mtu, ni mwanaume wewe ni mwanamke, mtaenda kutuatua.
So bonding yenyu ikuwe tu ya kutwatwa.
Obvious itakuwa ni hiyo. That's obvious.
Hakuna story ingine yenye mnaweza.
That's obvious. Enda town. No, no, no.
You lack creativity to an extent that what you can talk of is just the matters ya relationship.
Enda town. Enda town. Hapana, hapana.
Ah, Val.
The moment unashinda na mtu, leo nimeshinda na wewe from 8, tunaingia job 8 mpaka
Eish.
Yes.
5, si ndio? Tuko naye kwa ofisi.
Yes.
Kesho ni hivyo, kesho kutwa ni hivyo, hiyo siku ingine ni hivyo. Obvious, lazima mtazoeana.
Val, thank you. Wacha nikujibu. Number one, umesema you fell in love because of money. You see the weakness of ladies comes there.
Kuna watu.
Then ukikuja upate saa zingine ulikuwa umezoea 6 inch. Umekuja hapa ukapata ni 3 inch.
1 inch.
Ha? Sasa mbona ulikuwa ushakubaliana na mimi the way I was? Sasa mbona usi maintain hiyo?
Yeah.
No, ilikuwa juu ya pesa.
So why do you again get outside na ulisha?
Ilikuwa juu ya pesa.
No, just relax, Val.
Sawa.
Let us be realistic.
Okay.
Hiyo ndio maana niliwaambia ya kwanza, mambo ni mata.
Mata.
Unatongozwa, unaonjwa. Ukipatikana mtamu unaolewa. Wakati ambayo mlikuwa mnaonjana, mbona hukuwa umeona hii 3 inch? Unataka kuona hii 3 inch kama mshaoana sasa?
Kuona uliona, lakini ulikuwa na target ya pesa. Ikafika, like kuna tu time inafikanga, at the age inafikanga maybe you are 40, now we mwenyewe pia uko na pesa zako already. Kuna something now you will want apart from that money.
Well, that is very wrong. You cannot tell me unaingia kwa ndoa kwa sababu ya pesa.
Wengi sana wanaingia kwa sababu ya pesa.
Ingia kwa ndoa kwa sababu not that because there is money. So inamaanisha huyu mzee akikufa ama huyu pesa zake zikatike, we pia unatoka kwa ndoa.
Yeah.
Unatoka kwa ndoa kwa sababu pesa imekatika.
Si watu hutoka.
So kumaanisha haukuolewa na huyu mwanaume, ni pesa ndio
Si watu hutoka.
Na wewe
ilikutongoza, pesa ndio ilikuoa. Are we in agreement?
Pesa ni as long as ako nayo mimi ni sawa.
Then number two, issue ya watu kwenda kwa kazi alafu mnarudi mnasema mmechoka, haina ngori. Lakini si kuna kwanga na weekends. See, we have vacations.
Yes.
Why don't you use your vacations and weekends to do everything that you want? Weekends mko kwa hii nyumba nyinyi nyote.
Si kila mtu anakuanga na time weekend.
Eh?
Not everybody anakuanga na time weekend.
Weekends mko hapa. Vacations ziko. Why don't you utilize your weekends and vacations appropriately? Lazima tu uanguke na
Hey.
Si kila mtu anakuanga na time yake
mfanyikazi.
Na hiyo ya kuanguka na mfanyikazi kwanza ni wrong.
weekend.
Hiyo ni kumaanisha unadharau your wife.
So that is
Na eish.
ukifika sasa unatongozwa mpaka na mfanyikazi. My friend.
Alafu unaingia box.
Si ati mfanyikazi mwenye mnafanya naye kazi.
Yes, si huyu mwenye mnafanya na yeye kazi mmefika kwa kiwango cha sasa mnadetiana.
Mnakulana, si kudate, wanaongea na yangu.
Mnakulana. Yeah. So you want to tell me that appropriate time and humble time for him is there. Lakini ukifika kwa nyumba umechoka.
For your husband is not there.
Lunch break, lunch break.
Unangorota ngorapo juu unaniambia ati umechoka kujuu ya kazi.
Go do your research in town. Hapa hivi town.
I've heard you.
Saa 7 lunch break. Ngoja, unaona hapa town, saa 7 lunch break. Almost most of hotels zinakuanga booked by kina nani? Wa vile hao watu wenye wanafanya kazi wakienda hiyo lunch break imewatosha kutoa, wanarudi kwa ofisi. So it happens.
Enyewe leo ni moto, leo ni moto.
How dare do you get out of your place of work muende mgongane ndio tena mrudi?
Si lunch time.
Alafu mnaangaliana aje?
Sasa kwani nyinyi ni makuku? Kwani nyinyi ni kuku?
Ndio nashangaa.
1 hour, 1 hour ni mingi sana.
Ati 1 hour ni mingi?
Hey, hey, hey.
Saa hiyo hatujaanza kukula.
Ah, hiyo sasa.
Kwani mnakufia hiyo 1 hour imetosha hiyo nini?
Kwani hebu nikuulize, romance peke yake, we call it nini? The foreplay. Foreplay yenyu inataka kuchukua how many minutes?
Ndio nashangaa.
Kama 1 hour is enough. Foreplay inachukua how many minutes? Wacheni kutudanganya.
Hey.
Mimi ni virgin.
Lakini
Ah.
Mimi ni virgin.
kitu najaribu
Yaani mnafika hapo na nyinyi ndio tu ni kuku rap na umetoka. Wa?
Hey, mimi ni virgin.
mimi hiyo naye siko juu. Mi hapo hata mkirudi after kufanya, alafu kuna kitu ingine na hao wenye unafanya nao kazi akisha kuonja hivi. Venye my brother hapa amesema ati apate kama si tamu.
Respect imeenda.
Wallahi Respect hakuna.
Respect imeenda.
Na atakudharau na unaweza chujwa hata job juu kumbuka kuna another chick mwenye atakuja, kuna another chick mwenye atakuja mwenye ni mhot kukuliko.
Asikuwe tu mtamu. Wewe mbona hukui mtamu? Unakuwa tu mtamu na unakuwa tu mhot wewe pia.
Hey. We.
Sasa unaona hiyo?
Mbona usikuwe mtamu wewe pia?
You are releasing your hotness anyhow. Sasa ukifika kwa nyumba, your hotness had already been absorbed by someone else.
Imagine.
So itabidi hiyo unaona utakuwa una lose ladha kwa bwana yako. Sasa akiona ladha ina reduce hapa, morali inaisha, atakuwa ameanza kutoka nje.
Alafu akishatoka nje tutaanza kusema aki wanaume, aki wanaume.
Wanaume ni maumbwa.
Na wewe ndio ulinini, wewe ndio ulistart.
Mnatuita maumbwa na mnalala na sisi kwa blanketi moja. Mbona wewe bwana binadamu, mbona unalala na umbwa kwa blanketi moja mpaka mfunikane?
Hey, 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 hey.
Kama wewe pia si umbwa.
We.
Ha?
He.
Ah.
Hii show ni ya over 18, guys. This one is for over 18.
Yeah, over 18. 'Cause leo, lakini pia unajua pia napenda venye things zina work because sahii si mambo na 18 years ama nini. Sahii hata hao young generation wanataka wajue vitu mingi.
My friend.
Si ati unaita kitu ni kijiko kubwa, sijui mwiko, sijui nini. Itaje tu juu huyu mtoi agro akijua hii kitu inaitwa hivi na hii iko hivi na hii iko hivi.
Sasa mnasema eti hii story ni ya over 18. Na wasichana wa siku hizi hata akiwa 13 years unampata na mbaba wa 27 years.
Kwanza yeye ndiye anakatia.
Sasa unasema ya over 18 ya nini?
To make it worse, ni huyo 13 years old girl ndiye anakatia huyo.
Eh?
Yeah.
Hawa wako wapi?
Yeah.
Sijawaona hao.
Enda ghetto uone. Nakwambia enda ghetto uone. Nyie hamjatembea, tembea ghetto. By the way, ukitembeanga ghetto unaweza lia uchoke. Juu things zenye zina happen pale. But si kwa kupenda kwao. Wengine wamegrow wakijua hiyo ndio life. Unaelewa? Hawajakuwa ile exposed sana. Hakuna mtu mwenye amewafikia akawaambia this is wrong, this is this. Yes, umezaliwa kwa hii, lakini unaweza amka na uende kwingine na ukuje change your community. Unaelewa? Hawana hiyo. Hao wanajua tu si tumelelewa tu kukula mogoka ndio nini, kufanya nini, kufanya nini, hiyo ndio kitu yenye iko. But unaona akipata tu ile mafundisho mazuri, they are good people. They are good people. Ni just ka fixed mindset ile ya tumegrow, ni hii ndio life. Mama ako na boyfriend, mimi niko na boyfriend, na hakuna kufichana. Unaweza pata hata watu wanashare mpaka mama na mtoto anashare hadi the same man, but it's not a big deal to them because hivyo ndio wamezaliwa wakapata. So ile 13 years old girl hata akikuja kukatia huyu haoni kaa ni big deal. That's why huyo anasema tunaangalia na huruma. It's not a big deal. Juu hivyo ndio amezaliwa akifanya nini akijua.
Huyo amesema yeye msichana yeyote amemwangalia na huruma anampea uji power.
Na huruma anampea uji power. Hii uji power ladies wachana nayo. Mtu anakupea uji power hakuna. Sasa wapenzi wetu watazamaji, leo topic imekuwa moto. Tumesikia venye boy child anaongea. By the way, is very true. Hizi vitu tunaongea inafanyika kwa community yetu. Ni venye tu tunalenga. So today tumefika mwisho na bado tunawapenda sana. Na tukuone next Saturday same time. So before tumalize, wacha tusikie parting shot ya wenzangu, makost wenzangu. Wacha tuanze na boy child. Tuambie parting shot yako hapa nje.
Mwanamke, tafuta pesa yako, ujirembeshe, ile beauty mwanaume aliona kwako isipotee, ilete cheating.
Exactly.
Pesa yako jishughulikie. Ile urembo yenye niliona kwako kama mwanamke, kama msichana, hiyo urembo isiende, so that your beauty to be seen always. Don't overspend on your man. Do not overspend on your man.
Very important.
Because will make him become lazy. Hata nisipoenda kazi, bibi anaenda kazi ataleta.
Exactly.
Hatakuwa anajituma. Na ndio maana utapata sasa hawa watakuwa wanatoka wakiwa at the tender age wanatafuta sugar mummy. Kwa sababu sugar mummy ako na gari pale nje, atakuwa anaendesha. Lakini chenye atakosa kujua ni kwamba huyu sugar mummy akimdampa amwache, atarudi back to zero level. Square O. So mwanaume, jitafutie, ujipange, Saa hii wanaume wako utaonekana na kibeti chako. Uko na ngapi?
Wow.
Inshallah.
Wow. That's very, very important. Wacha tusikie kwa our girl.
Oh my goodness.
Nyarawasi.
Nawaambianga mwachane na Wajaluo. Nadhani nawadanganya. Umeona? So, okay, as a woman ama as a lady, usionyesha bwanako that wewe ni hardworking sana, unaweza provide, unaweza fanya hizo zote. Acha mwanaume afanye kazi yake, which is to take responsibility ya nyumba yake. Always akuwe the head. You, what you can do, just respect your man na understand. Yeah, that's all I can say. Lakini mwachane na Wajaluo.
Yeah, aye. Na mwanaume ukituma fare, fuata fare yako.
Usifuatilia 100 yao.
Fuata fare yako.
100.
Alafu kitu yenye iko ni, ladies, fare lazima tukule. Yeah, hakunanga kucompromise. Lazima tukule fare.
Kwanza fare ni tamu.
Fare ni tamu kukula. Na kitu yenye nasema, naambia wanaume, tafadhali amka, enda tafuta hata mjengo, do something. Usilale kwa nyumba ati bibi yako anafanya kazi. Tunakuanga na madharau na tunachokanga haraka. Hiyo weka kwa mind yako. Wanaume, nibuyie lunch, nifanye ni, don't do that kwa mwanamke. Ati umepata lady unaanza kusema, "Aki si unibuyie lunch leo." Aki si, aki si, never. Kuwa mwanaume. Kuwa tu mwanaume hata ka njaa inakuwa. Wacha this lady ndiye aone enyewe, huyu mwanaume ananeed chakula. Wacha nimbuyie. Usiombe.
Lakini babe wangu, we kuja tu kwangu uawe. Sawa.
Wachana na Nyarawasi, anawadanganya.
We kuja tu kwangu uawe.
Anawadanganya ati ukufe. Usiende kwa, rule number 1, na ni rule last, usiende kwa nyumba ya mwanamke, especially kama hulipi rent. Na hata kama unalipa rent, don't go there. Hujui mtanyongwa. Mwanaume, jirespect. Kama unataka heshima ya kiume, ukuwe mwanaume, wachana na vitu za wanawake. Kama unataka kuoa, jipange, tafuta pesa yako, utafute mwanamke unaweza oa. Hiyo ndio naweza sema. Otherwise, nawapenda sana, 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 sana. Tupatane on Saturday, the same time. Cheers.
Inshallah.